Viongozi wa Simba, huo ni ukweli kwamba kuna baadhi ya mechi hawatilii mkazo. Unaelewa? Yaani viongozi wa Simba kama watu ambao washashiba na mafanikio ya Simba. Unajua kwa wenzetu upande wa pili viongozi wao, yani hata kama ikiwa mechi ya Yanga na Sisimizi, lazima viongozi wa Yanga waone jukwani. Ila sisi viongozi wetu unakuta baadhi ya viongozi wanakuja, yani anaweza kama mmoja au kukuta mediari huko mbele. Unaona? Inatakiwa Simba sasa hivi. Unaona sasa hivi Simba kama ilivyo uwanjani. Uwanjani hajajaa mashabiki na wanachama. Wamekuja wachache sana. Kwa sababu kukosa matokeo ya mwendelezo. Unaelewa? Unakuta leo tunashinda, kesho tunatoa sare, kesho tunafungwa. Sasa inatakiwa watie mkazo kila mechi, hata kicheza na mdudu gani, hata kama kiwa kirafiki, lazima tushinde kila mechi, iwe ligi kuu, iwe UFA, iwe ligi gani, lazima yani wafanye kama mechi ya klabu bingwa, kuiandaa mechi, wahakikishe kushinda mechi.
Kuna wachezaji
Wachezaji Simba wapo, hatubishani, tunaongea mpira kaka. Wachezaji Simba wapo.
isipokuwa
Simba nyinyi mtufunga sisi. Viongozi wa Simba walikosea, ndio tokea mwanzo tukawa tunapiga kelele. Wachezaji hawana fitness ya kupambana na timu yoyote, kwa sababu sio Yanga tu. Ilikuwa hata Simba akicheza na Mtibwa Sugar, akiamua kutafuta goli anapata goli. Lakini kwa sasa hivi Simba iko vizuri. Sasa kama iko vizuri, viongozi wa Simba wanataka sasa nao wajitoe kwa kila hali na mali. Kujitoa kwake sio kuwalipa wachezaji tu peke yao uwanjani, yani kwamba waweke batu, yani kwamba viongozi mechi inashinda nani sijui wapo kwenye kambi. Jamani, mechi tushinde, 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 tushinde. Mchezaji unamuhimiza. Lakini mechi iko huyu bwana na KMC na nani ashafunga goli 5 na nani kafunga goli 5. Hii mechi haina nini sana, basi unarudi nyuma kiongozi, wataenda kushinda tu. Tia mkazo. Yaani kila mechi kutia mkazo kisha tunashinda, kwa sababu haya sisi na sisi natuumiza kuona wenzetu hawaji uwanjani, wanakuja wachache. Inatakiwa hapa tujae, tujaze uwanja.
naomba nimalizie kaka. Wamesema wamejipata, si ndivyo? Wamesema wamefanyaje? Wamejipata. So kama wamejipata tarehe 9 mwezi wa pili, si ndivyo? Ni Azam na Simba ndio tutakapojua kwamba, na kama achilia mbali hivyo, kama wamejipata kweli, basi tunaomba mechi ya kirafiki hata kule kule Bunju tutawafuata kama wamejipata.
Sisi ngoja.
Nataka nikwambie wale wachezaji, nataka nikwambie kaka, ngoja nimalizie dakika moja tu samani.
Ngoja.
Nataka nikwambie wachezaji wa kupambania ligi kuu Tanzania bara huna, wachezaji wa kupambania FA huna. Kwa hiyo ujipange dirisha kubwa ukatafute watu.
Ngoja, ngoja nikwambie.
Chama amechoka, Saido amechoka, Boko amechoka, wote wale wamechoka.
Ungekuwa nao ungetukimbia Zanzibar.
Mmeacha kombe,
Usichague wachezaji wa kuchoka Simba, usichague wachezaji wa kuchoka Simba. Wachezaji wa Simba sio Chama na Boko na Tibazoki tu.
huwezi kuchukua ubingwa. Huwezi kuchukua ubingwa
Ndonya.
Wachezaji wa Simba wako wengi.
kamwe, kamwe.
Mbona umekimbia Zanzibar?
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Mbona umekimbia Zanzibar?
Ligi
Ngoja nikwambie.
Ndonya, sikiliza, muulize kitu kimoja.
kuu Zanzibar.
Mwanzo ameanza kumsifia Chama, ameanza kumsifia fulani, sasa hivi tena anasema amechoka. Huyu jamaa mbona anakuwa kama eleweki?
Ndio maana nimwambiaje, ongea point ya msingi.
Kwanza Zanzibar amekimbia. Huyu cha kuongea hana huyu.
Ongea point ya msingi.
Huyu cha kuongea hana.
Point ya msingi kwa Simba.